Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sasa umeushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Pengine mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Nishukuru Mungu kwanza, leo nimekuwa shuhuda mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Ni mchezo ambao hatukuwa na matumaini makubwa kwamba Azam anaweza akapata angalau pointi moja. Ni mchezo ambao hakuna mtu alotarajia kwamba Azam anaweza akapata angalau pointi moja kutoka kwa Simba Sports Club. Lakini so far ulikuwa ni mchezo mzuri sana kwa Azam. Nawapongeza sana Azam FC, wamecheza vizuri sana. Wameangalia ni namna gani wanaweza kucheza na Simba. Tunaitambua Simba, tunajua ubora wa Simba, lakini vile vile pia tunajua ukubwa wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi nitawapa kongole sana wana Azam FC. Tumewasema sana, tumezungumza sana. Moja ya kauli ambayo tuliwahi kusema kwamba Azam hana kikosi cha kumfunga Simba, ingawa leo ametupa surprise kwa kupata suluhu. Kwa hiyo lazima nimpongeze kwa namna moja ama nyingine. Lakini nikija kwa upande wa Simba, performance mbovu.
Simba Dosa,
Performance mbovu.
ukiwa unamaanisha nini?
Hakucheza mchezo kama vile ni Simba Sports Club. Amecheza kana kwamba timu ambayo inatafuta chemistry for now. Lakini mechi ilikuwa na pressure sana kwa sababu Simba alikuwa anahitaji kushinda mchezo huu kwa gharama yoyote. Simba alihitaji kushinda mchezo leo kwa njia yoyote. Pressure imewapelekea leo wamepata pointi moja, pressure pia imewapelekea leo wamecheza vibaya sasa. Kwangu mimi mchezo ulikuwa mzuri sana kwa Simba Sports Club, ila kwa Azam nawapa kongole kwa namna moja na nyingine.
Azam ni kama kuna maneno waliyasikia kuhusiana na wanavyocheza na Simba. Leo hiyo wamekuja kitofauti sana. Tulioshuhudia test dhidi ya Young Africans, tumeshuhudia test hii leo dhidi ya Simba. Dosa, ni kama maneno ambayo alikuwa anaendelea Azam ameyasikia.
Ya, kama nilivyosema mwanzo, tumesema sana. Tumesema sana, nafikiri baadhi ya watu mbalimbali wamezungumza Azam hana kikosi cha kumfunga Simba. Azam hana uwezo wa kumfunga Simba. Azam hana plani ya kumfunga Simba. Lakini leo kama nilivyotanguliza awali, alichokifanya Azam kwetu sisi wana Yanga, alichokifanya Azam kwetu sisi wana mpira, tunazungumzia kama as a surprise. Kwa upande kwetu sisi mashabiki wa Yanga, tumeenjoy, tumefurahi, tumeona namna gani tumempongoza Simba kasi kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Lakini nizungumze kitu kimoja, bado mbio za ubingwa ziko wazi sana.
Bado unampa Simba nafasi?
Siwezi nikampa 100% kwa sababu kuna mchezo mkubwa mbele yake ambao anaenda kukutana na bingwa mtetezi Yanga Sport Club. Kwa hiyo mchezo huu utakwenda kutoa tafsiri sahihi, nani ana mamlaka ya kuchukua ubingwa wa nchi hii, nani ana mamlaka ya kuchukua ubingwa katika ligi NBC. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikamaliza maneno moja kwa moja, naona bado tuna safari ndefu ya kuelekea ubingwa wa Champions League. Lakini niwaambie wana Simba, kwa performance ya leo walioionyesha, dhahiri shairi wamekwenda kumpa maswali mengi Yanga Sport Club.
Ukiwa unamaanisha wana safari kubwa sana katika mechi ya dabi.
Wamemuonyesha ni njia gani ambazo Yanga anaweza akatumia kumfunga Simba Sport Club. Sio rahisi sana kuamini hilo, lakini for sure kabisa performance ya leo ya Simba ilikuwa ni mbovu. Mchezaji mmoja mmoja kuanzia backline yao ilikuwa ni mbovu kabisa. Unaona kabisa katikati ya uwanja unamwona mtu kama Akaminko amewini mipango yote ya Simba. Lakini vile vile approach ya Azam ilikuwa ni bora sana. Mtego wa Simba Sport Club always, kwa mtu ambaye anaangalia mpira dakika 90 anaamua, anaamini kwamba Simba Sport Club inajengwa hususan katika njia za pembeni. Nikimzungumzia beki Shomari Kapombe, lakini vile vile nikimzungumzia nani? Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini mwalimu wa Azam leo amekuja kumweka Faisal Salumu, kumweka Saduni, kumweka Jibril Sila. Nikiangalia Azam leo nilikuwa naifananisha kama ile Real Madrid ambayo katikati kuna Jude, pembeni kuna Vini, na huku pembeni kuna nani? Rodrigo, katikati kuna nani? Kuna Mbappe. Kwa hiyo sio faa, tumewapongeza Azam kwa namna moja ama nyingine. Maisha yatakuendelea mbele.
Watu wanalia na mwamuzi wa leo, baadhi ya mashabiki wa Simba. Ni kweli mwamuzi wa leo alikuwa hayupo fair kiasi hicho, Dosa?
Tatizo la waamuzi limekuwa ni kilio cha Watanzania wote. No doubt, wala kuna mtu anaweza kabisha hili. Tatizo la waamuzi limekuwa ni kilio chetu. Ukiangalia goli ambalo amepata Simba Sport Club, goli la pili, haikuwa ni faulu. Mwamuzi Arajiga alipeleka upande wa Simba, lakini Razmeni akaamua kuwapa faulu Simba Sport Club, na ile faulu ndio ilipelekea kupata Simba nani goli la pili. Lakini pia kuna baadhi ya matatizo ambayo mwamuzi Ahmed Arajiga ameshindwa kuyasolve kuelekea kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kwangu mimi kilio cha waamuzi hakitokwisha. Kwa hiyo kwangu mimi matatizo ya waamuzi tumeyazoea, matatizo ya waamuzi imekuwa kama vile ni tabia ambayo imetuathiri sisi wadau wa mpira. Lakini hakuna namna nyingine yoyote, tutampongeza Arajiga kwa kuwa mechi imeisha salama bila maamuzi yote kwa mchezaji.
Kabla ya Arajiga, Simba Sports wangechezeshwa na mwamuzi mwingine hii leo, Dosa, tungeweza kushuhudia penalti kwa namna ambavyo mchezo uliokuwa unaenda.
No comment kujibu hilo, lazima pia tuheshimu maamuzi ya Ahmed Arajiga kwa sababu ni mwamuzi ambaye tunategemea atakwenda kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 8 na ni mwezi wa 3. Kwa hiyo makosa yake yapo, haepukiki, lakini tumpongeze Arajiga, hakuna namna nyingine yote. Hata angekuwa mwamuzi mwingine pia kuna mengine angetokea. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine Ahmed Arajiga ana nafasi ya kuwapongeza katika mchezo wa leo.
Kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana pia na Amiri Kiemba kuizungumzia vibaya Azam FC. Pengine natumai pia Azam FC wamemfikishia pia ujumbe Amiri Kiemba kwa kile ambacho amekizungumza.
Hata mimi pia nilisema Azam FC hata ichukue mchezaji kutoka Manchester United, Azam FC hata ichukue mchezaji kutoka Manchester City, kutoka Real Madrid, kutoka Barcelona, lakini hana uwezo wa kumfunga Simba Sport Club. Na leo pia limejidhihirisha. Ila kitu pekee ambacho ametuonyesha Azam ni kupata suluhu mbele ya Simba Sport Club, kupata suluhu mbele ya Simba ambayo hakuna mtu alotarajia kwamba Simba inaweza ikacheza mpira ambao hivi sasa inacheza. Wengi wao tulioamini, baadhi ya mashabiki wa Yanga, baadhi ya wadau wa mpira, Simba inahitaji almost misimu mitatu mpaka minne au miwili kuwa sawa. Lakini kwa Simba hivi sasa wako vizuri kwa namna moja, pia naweza nikawapongeza hilo. Yeah.
Fadlu Davids kuna namna ambavyo amefeli leo hii kwa namna ambavyo kikosi chake alichokipanga na namna sababu alizozifanya.
Mbinu ni zile zile, isipokuwa tunaweza nikasema wachezaji wako wamecheza chini wa kiwango kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo siwezi nikampongeza Mwalimu Fadlu Davids kwa sababu ni miongoni mwa kocha bora sana ambao tupo nao kwenye ligi ya NBC. Na mimi mtazamo wangu ni ule ule, bado naamini, bado naona Mwalimu Fadlu Davids ana nafasi ya kuwa kocha bora wa msimu huu. Kwa hiyo siwezi nikampelekea lawama moja kwa moja. Naheshimu mawazo yake, naheshimu mbinu zake, lakini pia naheshimu sana approach yake mwalimu.
Hiki ndio kipindi cha mashabiki wa Simba kwamba waamini timu yao bado inatengenezwa.
Bado mapema, kama nilivyosema, mechi moja ya tarehe 8 itakwenda kutoa tafsiri sahihi nani atakuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na wao wana haki ya kuwa relaxed kabisa, kwa sababu kuelekea mchezo ujao wanaweza wakapata chochote kuelekea mchezo wa dabi. Kwa hiyo siwezi nikawasemea vibaya, siwezi nikawazungumzia kwamba wanahitaji kuzungumzia timu yao. Timu yao iko vizuri sana. Mimi ni muumini ambayo napendelea kuwa mpira dakika 90. Kwa hiyo wana Simba timu yao iko vizuri, Simba inacheza vizuri na Simba inaweza ikafanya competition kwa timu yote kwenye ligi kuu ya NBC.
Elie Mpanzu Kibisawala ameingia tena leo kambani, kwa namna ambavyo amecheza leo, performance yake imekushawishi kwa namna gani?
Auto player, niliwahi kuzungumza hivyo. Moja kitu ambacho wana Simba wanahitajika kujifariji ni kuwa na Elia Mpanzu. Whatever tutakwenda kumlinganisha na mchezaji gani, lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana very impact katika dakika 90. Kwa hiyo wanaotaka kumbeza Elia Mpanzu, tutasubiri mechi zinazokuja, tutasubiri makombe yanayokuja, tutaona ni kitu gani atafanya. Lakini kwangu mimi ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye anastahili kucheza timu yote kwenye ligi ya NBC.
Tunaweza tukasema kwamba Elie Mpanzu leo hii ndo amekuwa na performance bora kuliko wachezaji wote wa Simba.
Ya 90% naweza nikasema hivyo. Ameonyesha kiwango kikubwa, ameihamisha timu kutoka nyuma kuja kati, ameihamisha timu kutoka kati kwenda mbele. Yani kwa kifupi ndio alikuwa mchezaji msumbufu kuliko mchezaji mwingine wote wa Simba Sport Club. Kwa hiyo kwangu mimi nitaendelea kumheshimu, nitaendelea kumpongeza Elia Mpanzu kwa miongoni mwa winga bora ambao tupo nao kwenye ligi ya NBC.
Pressure inazidi kuongezeka kiasi gani kwa namna ya Simba kuelekea mechi yao ya dabi? Wakiangalia mechi ya leo wamedondosha alama.
Simba ni timu kubwa, Simba ni timu bora. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kupata suluhu leo kunaweza kukupelekea wao wakawa na pressure moja kwa moja. Kwa hiyo kwangu mimi Simba ina wasemaji wao, lakini pia Simba ina viongozi ambao wako professional kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo lolote wanaweza kufanya kuituliza timu yao kuwa bora zaidi.
Shukrani.
Asante sana.